Bila shaka mtazamaji, ni sehemu yetu ya jarida tukigusia matukio ya wiki hii. Mjadala ulikuwa umechacha tulipokuwa mapumzikoni, hususan tunapogusia swala zima la upande huu tunasema kwamba serikali haina zile pesa, upande huu mwingine tunasema pengine kuna ubadhirifu jinsi pesa zinavyotumika. Lakini bila shaka niko na wachanganuzi wangu hapa. Mhandisi, tulipokuwa mapumzikoni ulikuwa na kauli zako, lakini nataka unapomalizia hizo kauli tugeuke swala zima la kauli yake waziri wa huduma za umma Moses Kuria hapa.
Yes. Moses Kuria.
Sijui waonaje basi ili kupunguza mishahara ambayo anasema ni nusu ya kipato chote cha ushuru nchini kinaenda kwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wa umma. Sijui hii ndio njia pengine ya kujaribu kupunguza hiyo wage bill ama kuwe na mikakati mingine, wapatiwe kandarasi za muda peke yake.
Mi naelezea kwamba kupunguza hiyo haitasaidia, kandarasi haitasaidia.
Mm-hmm.
Kuna utamu wa kuwa kwa serikali, sio kandarasi.
Mm.
Kandarasi ni kukua kwa private sector, itakuwa tofauti sana.
Naam. Mm.
Na ukiangalia serikali inafaa iweze kubuni na kuweza kuwa na ule ukakamavu wa kuweza kufanya wananchi waweze kusikia kufanya kazi katika kuwa serikali, uzalendo wa serikali.
Uzalendo. Mm, mm.
Na hiyo haiwezi saidia ukiweza kuleta kandarasi. Mtu hawezi kufanya kazi kikamilifu akijua kwamba kandarasi yake inaenda kuisha, na hii itakuwa ni kama njia moja ya kuweza kupunguza watu ama kuweza kuwasimamisha watu kazi, kwa sababu kandarasi lako utapatiwa, na baada ya kandarasi lako kuisha, muda huo ukiisha, unaambiwa enda nyumbani uweze kungojea ili kandarasi yako iweze kuwa renewed.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sikubaliani na Moses Kuria kwa maoni hayo, kwa sababu serikali sio kiosk ambayo mtu anaamka asubuhi anasema leo nitaweka nyanya pande hii, ingine nitaweka pande hii.
Mm. Mhm.
Hawa ni wananchi.
Yeah.
Ukumbuke kwamba saa hii serikali inaweza kukata mishahara ya hawa wananchi, hawa ambao wanafanyia kazi serikali. Hawa ni wafanyakazi wa serikali, wanatumikia wananchi.
Mm. Mm.
So ningependa uwajibikaji wa viongozi wewe katika hali ya juu sana. Wasiamke tu wanasema leo tunafanya ile, leo tunafanya ile.
Mm.
Hawa wafanyikazi wanategemewa sana na wananchi ambao wanaweza kulisha huko nyumbani. Ndio mimi sikubaliani na Moses Kuria.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Unadhani kauli ya Moses Kuria inatokana na nini? Ni kero ya mgomo wa madaktari?
Yani kero ya mgomo wa madaktari.
Inatokana na nini?
Ni kemo la mgomo wa madaktari.
Na nini anapotoa kauli kama na hili litafanyika?
No, no, wajua ukiangalia kuanzia swala la madaktari na hili swala mpya ambaye ameleta, ukiwa mtu mwerevu utagundua ya kwamba nafikiri serikali imepata opportunity ya kuonesha ya kwamba imekasirika na iko desperate.
Mm. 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 Mm-hmm.
Ukiangalia nchi yetu ya leo, kuna ile ratio inaitwa debt ratio to the GDP.
Naam. Mm.
Leo tuko katika about 71%.
Mm-hmm.
Yaani mfano inamaanisha katika kila shilingi 100 ambaye Kenya iko nayo, shilingi 70 na inaenda kulipa deni.
Naam. Naam.
Na saizi tunavyoongea imefika karibu ni 80.
Mm. Naam.
Tunabaki na shilingi 20 peke yake.
Mm.
Wage bill ama mishahara ya serikali huwa ni about 45 shillings. Yaani mishahara kabla hujaweka ile inaitwa OPEC, matumizi ya serikali, na hujaweka pesa za kaunti.
Mm.
Kwa hivyo kuna ugumu wa kuendesha nchi na kinachotuumiza ni hii deni. Leo ukiangalia hata hapa East Africa peke yake, Kenya ilikuwa nchi ambayo inaongoza katika ile GDP ratio.
Naam.
Leo hii number 1 ni Rwanda ambayo iko na about 6.9%.
Naam.
Number 2 ni Sudan. South Sudan wametupita ni 5.6%. Uganda wametupita ni 5.6%. Tanzania wametupita ni 5.5%. Sisi we are at 5%. Lakini ukiangalia vizuri suala hili la mambo la kandarasi inamaanisha serikali ina mwelekeo fulani, na mwelekeo wa serikali ninavyoiona mimi kama mchanganuzi ni ya kwamba serikali inaelekea kufanya ile tunaita retrenchment.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mhm.
Ile ndio the ultimate goal, kule ndio wanaelekea, lakini wanakuja na language, sababu tunaangalia behavior yao kwa media ambayo tumeona.
Naam. Mm. Mm.
Walikuja wakaanza na mambo yakasemekana ni certificate, ikasemekana kuna watu wana certificate feki.
Aha. Naam.
Ukisoma magazeti, ukiangalia news for the last one week, wanaongea juu ya kitu inaitwa wage bill.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ultimate goal ni kutafuta njia ya kupunguza mishahara ya serikali, na the final thing itakuwa ni retrenchment ama watu kuvutwa makazi.
Mm.
Kwa hivyo Wakenya wajitayarishe, inakuja.
Mm. Wajiandae. Mm-hmm.
Vile ulivyosema mhandisi, wengi huwa wanamezea mate sana zile kazi za serikali, hususan ikizingatiwa kwamba pengine kuna marupurupu, kuna mazingira bora ya kufanyia kazi.
Naam. Yeah. Yeah, kazi za serikali. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hii itakuwa kuwavunja moyo ama anavyosema ni wajiandae tu, maanake sasa huenda ajira zao zitakuwa zinapunguzwa.
Ukiangalia katika hii serikali ambaye iko sasa hivi, mimi sioni kama wanafanya consultation ambayo inaweza kuweza kuwasaidia katika maoni. Wanafanya mambo ya kujaribu jaribu tu, kujaribu jaribu. Waweze kuweza kufanya kitu inaitwa other consultation. Ni nchi gani katika dunia hii inafanya kandarasi na watu? Unaona, bado hatujaweza kutimiza kikamilifu vitu ambavyo vitaweza kusaidia kupunguza gharama ya serikali. Kupunguza gharama ya serikali, kwanza waweze kufanya vitu kama traveling kwenda nchi za nje. Wafanyikazi wa serikali ambao wanaenda nchi za nje waweze kupunguzwa. Kama ni waziri anasafiri nchi ya nje, waziri mwenyewe aende na asiende na magirlfriends huko nchi ya nje, aende na watu ambao wako na ubunifu na uweze kuwa na ile experience ya kuweza kunegotiate. Hiyo ndio itaweza kupunguza gharama ya maisha. Wasikuje kwa wafanyikazi wa serikali, waanzie hao wenyewe. Angalia vitu kama let's say entertainment allowance, waanze kuangalia kikamilifu, nchi tunahitaji hii kweli? Kila wakati tunakunywa chai saa 10 na saa 4, si watoe ya saa 10 tukunywe chai saa 4 peke yake kama ni State House. So ukiangalia vitu kama hivyo kwa undani, kuleta kandarasi hiyo haiwezi kusaidia kupunguza ile, in fact itapunguza ile pride of being in government.
Tunapomalizia swala hili mheshimiwa, pengine kauli ya aina hii amesema kwamba atakuwa niwasilisha mbele ya baraza la mawaziri.
Ndio. Ndio.
Kauli ya aina hii pengine inapitia mchakato upi kabla kuidhinishwa, na pengine kwa nini hawa wafanyakazi wamekuwa wakipitia vitisho namna hii? Huu ni ushuru upande huu, walianza ushuru wa nyumba, tunajua ni kama wameshurutishwa, wengi hawakutaka ushuru kila mahali.
Ndio.
Sasa kidogo kabla ya ushuru ndio hawa sasa vitisho, huenda hata wakanyang'anywa hii kandarasi ya kudumu.
Ndio.
Sijui mchakato ni upi, na pengine ni kwa nini mfanyikazi huyu atishwe namna hii kwenye serikali ambayo ilikuwa imesema itazingatia maslahi ya mama mboga?
Ukiangalia zile strategy ama ahadi zilizowekwa na serikali ya UDA ama Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi na yale tunayoona sasa hivi ni tofauti sana.
Naam. Naam.
Na ukiangalia jinsi serikali hii inavyoendelea, kuna uwazi ya kwamba kuna viongozi wengi katika serikali hii ambao hawaelewi jinsi ya kuongoza nchi hii.
Naam.
Ndio nikasema shida kubwa tulionayo nchi hii ni kukubali akili ndogo ziongoze akili kubwa. Kwa sababu ukiangalia the rate at which system zinaanguka ama zina fail nchi hii, inamaanisha kuna kasoro. Na kabla zaidi ya yote, leo hii tumeona ya kwamba uamuzi mwingi ambaye inaendelea kwa nchi hii si uamuzi ambaye hata inatengenezwa ama inajadiliwa na Wakenya ama wanasiasa ama wanasheria ama viongozi wa nchi.
Naam.
Sasa hivi tunaona kuna mikono ya nje ambayo wanatupatia direction ya sisi kwenda, na inabidi sisi kama nchi tujiulize kama hawa watu wamekuwa ndio wametake charge hapa. Kwa mfano, kuna hizi organizations kubwa kama IMF na World Bank, wale tunaona mara mingi katika policies za kiuchumi, wale ndio wanatuletea zile policies ambazo lazima tufuate.
Naam.
Rais akiweka subsidy ya mafuta wanamwambia toa, akitaka deni inakuja haraka. So tujiulize, je, kufanya biashara ama kuwa na agreements na hizi organization zinatusaidia au zinatuumiza zaidi?
Naam.
Nafikiri imefika mahali wa Kenya lazima tujue kuna shida mahali.
Naam.
Kama nimekuelezea, nchi ya Kenya, East Africa ndio nchi ambayo tulikuwa tunajivunia ya kwamba we've always been the leaders. Hao wao World Bank wenyewe ndio wametoa report last week. Sisi sasa hivi we are the third last.
Naam.
Yes. Kwa hivyo kuna dosari.
Haya. Kuna dosari hapo, alama ya dukuduku. Nataka tumalizie matukio yetu ya leo na swala zima la mbolea gushi. Ni swala ambalo limeendelea kugonga vichwa vya habari, haliishi sasa. Wizara kupitia ile halmashauri ya nafaka NCPB wameanza kuwafidia baadhi ya wakulima, lakini tuliwaona mbele ya kamati ya seneti pale, kamati ya bunge wakisema kwamba hawana lawama, sio wametoa mbolea gushi.
Yeah.
Sijui inamaanisha nini wanapoanza sasa kuwafidia wafanyakazi, inamaanisha kwamba wamekubali ndio tulikosea.
Hii ni kitu la kushangaza sana. Kusema ukweli, kuna kitu kifanyika kama hiyo ni Waziri anafaa take responsibility.
Mm.
Hii ni kitu ambacho ni kama kitumbua kiliingia mchanga katika Ministry ya Agriculture.
Mm.
Na kuna hii kitengo cha KEBS kilikuwa wapi wakati mambo hayo yalikuwa yanatendeka? Unanielewa?
Mm.
Kusema ukweli, hapa wameanza kufidia wananchi, inamaanisha kwamba wameweza kuchukua lawama na wametake responsibility kwa kitu ambacho walikifanya, na ni kitu kibaya sana ambacho walifanya.
Mm. Mm.
Na mwizi akiweza shikwa leo akiiba, anafaa alipe mara 7.
Mhm.
So mimi ningesema hii serikali iweze kufidia wananchi mara 7, kwa sababu kuna ambao wamelima wameweza kuenda hasara na sasa ndio wanachukua mbolea waende tena walime.
Mhm.
Sasa hii inamaanisha kwamba huyo mkulima ameghadhibika na ametengeneza hasara sana.
Mm. Sana.
Ukumbuke shule zinaenda kufunguliwa mwaka nini, wiki ijayo.
Wiki ijayo. Mm.
Na mkulima kama huyo alikuwa amepiga hesabu kwamba ataweza kupata fidia baada, hii ndio itapeleka shule mtoto Septemba.
Mm.
Baada ya mavuno, tena unaangalia mvua imenyesha, serikali naye imeleta fertilizer ambayo ni gushi. So ni kitu cha kushangaza sana na kwamba hiyo ni kitumbua kimeingia mchanga katika serikali.
Mm. Kitumbua kimeingia mchanga. Sijui uwajibikaji hapo unapaswa kuwa wapi, mheshimiwa? Tumeona kusema kweli wakulima wanajitokeza saizi kinagaubaga, hasara iko wazi pale kwenye mashamba yao. Lakini sasa hii kufidia ni kuambia pole, ni kukubali kwamba ndio tulikosea, na yule anayekubali basi si ajiuzulu.
Nafikiri shida kubwa iliyoko nchi hii ni wanasiasa sasa wako kwa shida, sababu wenyewe ndio walikuwa wanatuambia kwamba wajinga wameisha, na kweli tumeona wajinga wameisha.
Mm. Naam.
Wakati swala hili lilianza, mimi na miongoni ya viongozi wengine tulikuwa wa kwanza kusema ya kwamba hakuna jinsi kunaweza kuwa na supply of more than milioni 1 ya mifuko ya mbolea ambaye ni feki au gushi bila serikali kujua.
Mm. Mm.
Leo hii tunavyoongea tumeona kama yule director wa ile kampuni inaitwa Kel ambaye alikuwa mmoja wa washtakiwa kwa kusupply ile fertilizer ame confess ya kwamba kuna miongoni mwao kuna viongozi wa Ministry ya Agriculture, kuna watu katika kutoka ofisi kubwa ya rais, kuna watu katika ofisi za KEBS, kuna watu katika ofisi za NCPB ambao walikuwa involved katika mikakati hii.
Mm. Mm.
Ukumbuke kwamba leo tumesoma ya kwamba NCPB imesema iko tayari kuwarudishia hela wale farmers.
Mm.
Wakulima wengi wa kule mashinani, wengi walishapanda na wengi hawakujua hata kutofautisha hiyo mbolea feki na hiyo ambaye si feki.
Mm. Mm.
Lakini the fact that NCPB wamekubali kurudisha pesa inamaanisha wamekubali wao ndo walikuwa kwenye makosa.
Mm. Makosa. Mm.
Lakini cha kushangaza ni ya kwamba mpaka sasa hivi rais hajawafuta wale kazi, hajaongea kuhusu jambo hili, hatingiziki hata kidogo.
Mm. Mm.
Lakini tukiangalia hii maneno zaidi, inamaanisha kuna unintentional plan ya kuua ukulima nchi hii.
Mm.
Na nasema hivi kwa sababu ukiangalia nchi yetu ya Kenya kuanzia miaka 7-8 iliyopita na mpaka sasa, sheria mingi zinazotungwa ni sheria ambazo zinamuumiza mkulima. Tumekuwa na sheria mingi sana ambazo ni za agriculture. Kwa mifano, control of seeds. Leo ni hatia hata majirani kushare ile seeds. Wakaleta zile patented seeds, na hizi kampuni kubwa ambazo ni international companies leo ndo zimetake control ya agriculture. Tunaangalia nchi zingine, wajua siku hizi lazima ujifunze kinachotokea kwa jirani ndio wewe ujue kule mnaelekea.
Mm. Uko wapi? Mm.
Leo tumeona baadhi ya manchi ambazo hizi kampuni za kilimo, mfano Monsanto, Cargill, DuPont wameenda. Tumeona leo hii wamelazimisha hizo nchi kupitisha sheria ambaye inamnyang'anya mkulima wadhifa wa kufanya ukulima na kuwahamisha katika towns, na wao ndo wanabaki wakifanya farming. Mara mingi mmemsikia Rais Ruto akisema it is time we as Kenyans should free up space for farming and move into towns. Na ndio maana unaona siku hizi kuna jengo hizo zinaitwa affordable housing.
Na bila shaka ni swala ambalo limekuwa katika kaunti mbalimbali, lakini pengine tunapomalizia malizia
Yes.
Yeah.
mdahalo wa leo, ni nani anapaswa basi hapa kuwajibika?
Yeah.
Maanake ndilo swala tumeona kuna vitengo vya DCI, kuna EACC kwa mfano ya kukabiliana na ufisadi na vile vile maadili, wamelifumbia macho hili swala. Ni kwa nini pengine imekuwa hivi?
Ambaye unakumbuka kuna prisoner ambaye alitoroka kutoka prison in India, waziri ndiye aliajibika. Hiyo ni ministry ya agriculture. The buck stops at the minister. Alikuwa wapi? PS wake alikuwa hapo. Ni watu wangapi? Wawili. Waziri wa agriculture na PS wa agriculture ambaye ndio ana run ministry day to day activities. So kwa maoni yangu ni kwamba ambaye anafaa kuwajibika kikamilifu ni waziri wa agriculture.
Naam. Haya, kauli za mwisho tumalize.
Yes.
Kauli yangu ya mwisho, food security ni national security. Hii hata si swala la waziri peke yake. Rais lazima atake charge katika jambo hili, kwa sababu shortage ambaye itakuwa nchi hii, kumbuka kuna mafuriko, kuna wale walipanda.
Naam.
Sasa hii mvua tena inaenda kuharibu chakula zao. So tujiulize, tukifikia mwisho wa mwaka, je, tutakuwa na enough food katika nchi hii? So hii si issue ya waziri wa kilimo peke yake, kwa sababu pia kuna mambo ya afya, kuna malnutrition, kuna njaa, kuna wizi, kuna yani ina touch on all sectors katika serikali. Kwa hivyo tunamuomba Rais William Ruto, sasa ni wakati wa kuweka urafiki na uongozi kando. Mambo ya kutetea hawa watu sababu ni rafiki zako, hawa ndio wanakuingiza katika ile shimo. Na sisi wa Kenya hatutanyamaza, tutazidi kuongea, tutasema, na ikishindikana tutaingia kwa barabara kama madaktari.
Haya. Haya, cha msingi tunataka hatua ichukuliwe. Bila shaka tunatumai kwamba vitengo husika, asasi husika wametegea sikio na kusikiza. Ni matokeo ya wiki. Nimekuwa na wageni wangu hapa kwenye jarida, Steve Mbogo, huyu ni mwanasiasa, na vile vile tumekuwa na Engineer Evans Kimori. Asanteni sana kwa muda wenu, kwa kauli zenu. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva, na kutakia dhuhuri njema. Kwa heri.